Tafadhali mume wangu, naomba tuongelee nje.
Kwa nini tuongelee nje? Wewe si ulikuwa unajifanya kiburi. Sasa leo ni leo, nitakuharibia hii kazi na nitaona kiburi chako kiko wapi.
Mume wangu jamani, naomba unisikilize tafadhali mume wangu.
Bosi wa hapa ni nani? Nauliza, bosi wa hapa ni nani?
Tafadhali mume wangu, nipo chini ya miguu yako, unaniaibisha.
Wewe ndo unaajiri watu hapa eh? Wewe ndo unaajiri wake za watu. Alikuambia ameolewa huyu au?
Samani, hii ni sehemu ya biashara. Naomba kama ni mazungumzo ya kifamilia mkamalizie nje tafadhali.
Kuanzia leo ninasema sitaki mke wangu aajiriwe kwenye hiyo ofisi. Marufuku. Sitaki mke wangu afanye kazi hapa. Twende nyumbani upesi.
Bro, samani, upo sawa kweli? Kwani unampiga mwanamke kiasi hichi? Hii sio sawa kabisa. Kwani unamwaibisha mwanamke kiasi hichi?
Fuata mambo yako brother. Huyu ni mke wangu.
Pole sana dada, hii ni hali ya kawaida. Pole sana, yaani una mwanaume mpumbavu kweli. Samani kwa kusema hivyo. Nimeshapoa kakaangu.
Vipi, unaelekea nyumbani au?
Ndiyo, inabidi iwe hivyo. Naelekea nyumbani. Kama ulivyoona, kazi ndio imeshaisha hivyo.
Du, pole sana. Inaonekana haupo sawa kabisa. Unaonaje kama nikikupa lifti?
Sawa tu.
Aisee, nilidhani nimeona yote, ila leo nimeona mambo ya ajabu sana. Inawezekanaje msichana mrembo kama wewe ukawa na mwanaume katili namna hiyo?
Ndio hivyo.
Inaonekana mume wako hakuruhusu kabisa ufanye kazi eh? Sasa kwa nini ulitafuta ile kazi pale?
Ni katika harakati za kujitafutia tu kipato kakaangu. Si unajua tena maisha ya kuolewa, mwanaume hawezi kukupa kila kitu. Mume wangu ni mtu mwenye wivu sana. Ni stori ndefu kwa kweli, ila kwa sasa sijisikii kabisa kuiongelea.
Oh, ni sawa. By the way, naitwa Idi. Sijui mwenzangu unaitwa nani, maana tumesahau hata kutambulishana unajua.
Mi naitwa Zai.
Oh, jina zuri kama mwenyewe ulivyo mrembo.
Hatimaye umenifanya nicheke tena baada ya siku mbaya sana.
Usijali mrembo, nipo kwa ajili yako unajua.
We Zai, mbona leo mapema? Kuna nini? Mke mkubwa, sina hata nguvu za kukuelezea. Naomba kwanza tuingie ndani. Mbona hivyo leo? Umewahi sana kurudi na sio kawaida yako. Umepatwa na nini? Nimefukuzwa kazi. Kivipi yani? Yaani katika siku ambazo nimeaibika ni leo. Yaani nimeaibishwa. Huwezi amini, mume wako kaja kazini kwangu leo. Nini? Mume wako kaja kazini kwangu leo.
Unajua matusi? Unajua makelele wewe? Kila mtu alikuwepo pale alinishangaa. Wateja wote walisimama na kunishangaa mimi ni jinsi gani ninavyoaibishwa. Yaani, sema kutukana, sema matusi, sema kupigwa, mpaka bosi wangu akashangaa. Na bosi amegombezwa, ametukanwa, ameambiwa kwamba aniachishe kazi mara moja. Yaani, nimejisikia sana vibaya kwa kweli. Ehe, ina maana huyu baba ni mwenda wazimu kiasi hicho? Jamani, nilikuwa najua mume wangu ni mwenda wazimu, lakini kwa stage aliyofikia kweli amekuwa chizi. Wewe, ndo tabia gani hiyo? He? Alishindwa hata kukuita pembeni jamani. Ndo hivyo. Yaani nimepigwa mibao, yaani uso mzima umevimba, ninasikia maumivu, nimeaibika. Sijawahi kuaibika kama vile jamani. Kama ndoa ndo hivi itanishinda mimi, inabidi tu niondoke. Ndo hivyo. Yaani mwanaume hataki kabisa mke wake afanye kazi. Nilikwambia kuanzia mwanzo, hataki kabisa yani. Na unakumbuka kabla hajakuoa alikwambia, si unakumbuka? Kwa hiyo ni uamuzi wako sasa, uchague ndoa ama kazi. Kama unataka kufanya kazi huwezi kuolewa na huyu mwanaume. Yaani kwa sasa hata sijui nifanyeje, ila kichwa kinaniuma. Nahitaji tu kwenda kulala sasa hivi. We Mwanahamisi, Mwanahamisi. Ha? Mwanahamisi, sina kuita. Alitete. Jamani, cheki ulivyopauka mdomo. Mbona umekuwa hivyo? Na matuta yako kichwani. Mwanahamisi umekonda. Jamani. Unacheka nini? Naona umefurahi eh? Maskini Mwanahamisi, pole. Na umejua kukonda. Jamani, cheki ulivyovaa. Gauni si gauni, sketi si sketi. Jamani, ndoa ni nzuri. He. Huku nje jua ni kali jamani. Maisha ni magumu. Mkiambiwa mkae kwenye ndoa zenu mtulie, oh, mnajifanya tena mnainua kichwa juu kama ndege jioni. Ona sasa ulivyopauka. Kaombe msamaha urudi. Utakufa na njaa Mwanahamisi wewe. Wewe kama nani unanishauri? Unanishauri kama nani? Wewe si upo kwenye ndoa bwana. Endelea kufurahia matunda ya kwenye ndoa. Niache mimi na shida zangu. Du, kweli Mwanahamisi utachanganyikiwa mwaka huu. Umeshapumzika sasa? Afadhali sasa hivi kidogo najisikia vizuri. Nahisi na maji baridi hayo nilioga yananisaidia kwa kweli. Maana nilikuwa nimevurugika sana leo. Ha, wenzangu, ninaumbea. He! Hivi mmemwona Mwanahamisi nyie? Mmemwona Mwanahamisi? Hali ni tete ndugu zanguni, tutulie kwenye ndoa, tuache kiburi. Mwanahamisi amejua kuchoka nyie. He! Mke mkubwa. Wa, nimekutana na Mwanahamisi, ajulikani mbele wala nyuma. Kavaa sketi ya ugauni mwenzangu, kapauka. Na alivyokuwa mweusi amezidi kuwa kama mkaa.
Wako yanakufurahisha sana hayo eti? Umezoea roho mbaya tu, muone. Kwa hiyo ukamsaidiaje? Hata haya uoni tena sana. Na ningekuwa na pesa leo ningeenda kulewa.